Mawe.
Mambo vipi watazamaji wa boxing? Leo niko maeneo fulani, nimevamia maeneo ya Mwananyamala. Nipo na
Dullah Mbabe Mashine, ukipenda mwite ua ua ulingoni.
kama ulivyomsikia, niko na Dullah Mbabe akitueleza mawili matatu dhidi ya mchezo wake wa ngumi. Anakutana na changamoto gani katika mchezo wake wa ngumi?
Changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi. Kwamba changamoto zinazokuja sometimes unapoma mabondia ambao huwajui, iwe ndani ya nchi, iwe nje ya nchi, unaenda kupambana na mtu ambaye humjui, kwa hiyo changamoto ni nyingi. Ila kwa sababu mimi ni Simba, Simba siku zote hachagui mbuga. Simba achagui msitu. Simba achagui eneo. Simba popote pale anaingia anafanya kazi yake. Kwa hiyo mabondia siku zote wa Tanzania tumekuwa kama mamba, yani mamamba, unajua mamba? Yani mamba haijalishi liwe jike, haijalishi liwe dume. Yani mamba ni mamba tu. Kokote tunaingia na kokote tunakanyaga.
Okay, nimefuatilia kwenye orodha yako ya boxing. Nimeona kuna mapambano mengi ulishinda na mengine ulipigwa. Kuna mapambano kama 7 hivi ulipigwa. Hivi ilikupa wakati gani katika mapambano hayo?
Mapambano wakati mgumu, kwanza cha kwanza nimepoteza ni mapambano yote nikiwa ugenini, ambapo mapambano yenyewe nilipoteza Italy, Ujerumani, Uingereza, Urusi, Malaysia, ndio nilipopoteza mapambano hayo. Sikuwa home. Kwa hiyo kule ugenini kuna mambo mengi, kuna fitna nyingi. Sometimes kama una pambano moja la Ujerumani, nimechelewa kuondoka Tanzania, nimeondoka na hapa na ndege ya saa 10 na dakika 5 ambayo tulishare, na nilikuwa siku ya Ijumaa mpaka nikaingia kule, muda niliofika na muda huo nikafikia ulingoni. Kwa maana hiyo mimi tushangae mcheza kwao utunzwa kama Leonard Bawa nilimpiga, aliondoka zaidi ya mara 4. Kwa hiyo mapambano mengi ya Ulaya kwa mimi hapa masomo yangu yote yote 7 niliocheza nje ya nchi, kwamba ni mapambano mawili ndio nadhani nikasema nimepoteza kwa haki, lakini mapambano takriban 5 sio ya haki, ambayo la kwanza nilipoteza Russia dhidi ya Omar Solomova, Urusi, Moscow. Pambano la pili nilipoteza Uingereza dhidi ya Rocky. Ndio mapambano ambayo nilipoteza. Hata mimi nafsi yangu nimeona kweli nimepoteza. Tena ya mengine Leonard Bawa, Tony Craft, sijui nani hao wote hao. Wote hao tutakuwa hivi mbeleko.
Okay, sawa. Dullah Mbabe, kuna mapambano kama 27 umeshinda pale. Lakini imeonekana katika pambano la Francis Cheka ulipopigana naye ulimwangusha knockout raundi ya 6. Alafu mapambano mengine imeonekana umemwangusha kwenye raundi ya 3. Hivi inakuwaje? Alikuwa mgumu sana au?
Kumbuka unajua Francis Cheka ni bondia mgumu na ni bondia mkongwe na ni bondia ambapo alihudumu kwenye ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Ndio namba 1 ambaye amedumu zaidi ya miaka 13 au 15 ndani ya ngumi za kulipwa. Amedumu kwa muda mwingi. Ukiangalia mabondia wengi wanadumu miezi 5, 6, miaka miwili mitatu, lakini Francis Cheka ni bondia ambapo amedumu takribani miaka 13, 14 ndani ya ngumi za kulipwa. Kawapiga kina Rashid Matumla, amewapiga kina Madama Ugo, amewapiga kina Maneno Uswadi, amekuja amewapiga kina Kalama Nyalawila. Ni bondia ambaye ni mzuri na ni mkongwe. Kwa hiyo kwa mimi kulivunja jazi lake kwa knockout round ya 6 sio kazi ndogo, ni kazi kubwa sana.
Okay. Na pambano lako na Twa hivi ilikuwaje? Maana niliona kama mlitoa draw pale.
Pambano na Twaha Kiduku nalijua mimi mazingira ilikuwa vipi, kwa sababu mazingira ilikuwepo Twaha Kiduku anapandia weight. Alikuwa kilo 70, kilo 66, akaja kucheza kilo 75. Kwa hiyo mimi nilichukulia Twaha Kiduku kwamba ni bondia kawaida hizi kunisumbua, nilikuwa ninafanya mambo yangu. Ila siku ya mwisho ya Ijumaa, Alhamisi kwa Ijumaa mimi nilikuwa Bagamoyo, kwa maana hiyo sikumwekea maanani sana Twaha Kiduku. Laki 5 nitaweka ubaoni kama ataweza kutambuka raundi ya 7.
No, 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 kwanza ngoja, ngoja. Hapo hapo kwa Twaha Kiduku kwanza. Tumrudie wewe Twaha Kiduku. Wewe Twaha Kiduku umesema pambano ulikuitilia maanani ile pambano. Lakini mbona ulikasirika?
Unajua kumbuka pale kuna tempo nyingi kwa sababu jasho inakuwa linatoka, unatakuwa umetumia nguvu washabiki.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa pale haraka haraka kweli niliacha vibaya, lakini baadaye baada ya kukaa kutulia kuangalia katika YouTube na nini na nini, nikaja nikagundua kwamba kumbe majaji walikuwa wako sahihi, kwa haina shida. Ila sasa ninachotaka kukifanya sasa hivi, kama anatokea promoter akiweka mzigo, mimi sina shida ya kumtoa Twaha Kiduku, kwa sababu ukiangalia katika rekodi ya dunia kwa Tanzania hii mimi ni namba 2.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Ni bondia bora namba 2. Bondia namba 1 wa Tanzania bora wa Tanzania. Sasa hivi nadhani yuko Australia, anaitwa Bruno Vifua Viwili ambaye ni mkazi wa Bagamoyo. Dullah Mbabe ni namba 2, bondia bora Tanzania.
Turudi hapo hapo kwa Twaha Kiduku. Kuna matambo na majigambo ambayo mlikuwa mnatoa mara kwa mara. Sasa nini tutarajie?
Bro, ngombe kitu.
Wewe kata pochi
Utamchakaza.
mapema sana asubuhi, yaani tukielewana bei, akiweza kuvuka raundi ya 7 katika mkataba wangu na pesa yangu nitakayelipwa mimi nitatoa shilingi 500,000 kama ataweza kuvuka raundi ya 7.
Ndio. Kwenye pambano ulilalamika sana Sura, tofauti na yeye. Ni kwamba wewe Sura tu ulilalamika.
Najua
Na Twa akatamba sana.
ni nini kilichokuwepo, nilimchukulia vipi yule mtoto.
Unamwambiaje Twa?
Bado sana. Unajua unapomzungumzia Dullah Mbabe unazungumzia sayari nyingine ambapo kuna watu na watu ambapo hawakumtegemea Dullah Mbabe anafikia malengo haya.
Ndio. Nadhani umemsikia bwana Abdalla Pazi wa Pazi huyo.
Kwanza njia aliyopita, kuna kocha mmoja tu wa Big Light, wewe mtafuta fukara muulize, alafu atakwambia njia niliyopita mimi.
Ndio.
Ukipiga hesabu kwa mabondia wa Tanzania hakuna. Mimi
Kocha wako ni bora kuliko wa nani ya Kiduku.
sasa kidogo sasa kocha yake yule kocha yule power yule kataka anamfundisha kusukuma nini mimi.
Anakuangalia na anakusikiliza unajua.
Yule sio kocha bwana. Ngoja nikwambie kitu. Makocha mimi nakwambia.
Ndio.
Kocha kuna Mzee Kinyogoli.
Ndio.
Kocha kuna mzazi. Kocha kuna Omar Dame Pelege. Kocha kuna Big Light. Hao ndo kocha. Kuna Shomari Ayubu Kimbao. Yule kule yule sio kocha, yule power, kwa sababu yule anabebesha mivyuma, anabebesha mijiwe, ndio maana unaona Ulaya akienda anamgeuza begi. Toa Kiduku anageuza begi Ulaya. Kashinda mechi gani Ulaya? Kamaliza mechi gani Ulaya? Lakini si Ulaya tunakwenda tuna perform na tunakanyaga kweli kweli. Lakini kocha wake yule sio kocha, yule power.
Nadhani maneno ya majigambo unasikia kutoka kwa Abdalla Pazi wa Pazi. Kwako.
Usisahau kusubscribe channel yetu Medani TV, Instagram, Facebook Medani TV.